Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana kuweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea sasa hivi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ambayo iko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku ambazo zinazokuja za maisha yako, utaendelea kuweza kupata taarifa popote ambapo unapokuwepo, na kizuri zaidi ni kwamba utakuwa ukiweza kupata taarifa kwa uharaka zaidi pasipokuwa hujafanya hivyo utakuwa unahangaika huku na kule kila siku kutafuta taarifa. Basi bila shaka wewe utakuwa na wa kupata taarifa popote ambapo unapokuwa ukiweza kuzihitaji, na pia utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe pia unaweza kuitizama ukiwa sehemu umetulia kabisa tulivu. Pia maoni yako ni muhimu kuhusiana na hiki ambacho nakwenda kukizungumza. Basi bila shaka uniachia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, kwa jinsi gani ambavyo wewe umeweza kukichukulia kuhusiana na taarifa hii. Bana, unafahamu kuhusiana na sakata ambayo inaendelea sasa hivi duniani, sio tu Tanzania wala sio tu Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla kabisa wanalizungumzia sakata la Young African. Yanga wanazidi kuweza kujichukulia kijiji. Timu za Afrika zimeweza kuungana kuweza kutoa tamko kuelekea shirikisho la soka duniani, sio tena Kafu, kwa sababu Kafu wengi wana imani kwamba hawana imani nayo tena kwa hii kile ambacho kilichotokea katika mchezo wa Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns katika usiku wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika raundi ya pili, ambapo Young African waliweza kukutana dhidi ya Mamelodi Sundowns katika mchezo ambao ungekwenda kupatikana mtu ambaye anakwenda katika hatua inayofuata, hatua ya nusu fainali, ambapo kuliweza kutokea tukio la kustaajabisha kwa macho ya nyama, kwa macho ya ngozi, pasipo kuweza kuhitaji darubini. Hata hizo VAR zao ambazo wanazozisema hazikuwa na uhitaji hata kuweza kulitambua kwamba hili lingepaswa kuwa ni goli. Hiki kizazi tutapata wakati mgumu sana kuja kuwahadisia wajukuu zetu ama watoto wetu ambao bado hawajapata watoto kwamba lile alikuwa ni goli. Utapata wakati mgumu sana kuja kuwaaminisha kizazi chako kwambia kwamba eti Yanga walitolewa, kwamba lile goli lilikataliwa. Watakukatalia, watasema babu wewe ni mtu muongo. Sasa shirikisho la soka duniani FIFA wameweza kutoa uamuzi ambao ungepaswa kuweza kufanywa mapema kabisa. Wameweza kuitumia barua shirikisho la soka barani Afrika Kafu juu ya tukio ambalo linaendelea kwa sasa, tukio la goli la mchezaji wa klabu ya Young African Stephane Aziz Ki kuweza kukataliwa, na wameweza kulitolea ufafanuzi ni kwa nini na ni sababu ipi ambayo inawafanya wao waweze kukataa goli la Stephane Aziz Ki ambaye lilikuwa ni bao halali kabisa. Ukiweza kutizama kwenye picha za marejeo inakuonesha kwamba mpira uliweza kudunda ndani na ukaweza kutoka nje, na VAR zilikuwepo, lakini watu wakagoma kwenda kuzitizama, huku wakiwasiliana wao kimya kimya ili waweze kulikataa bao la Stephane Aziz Ki. Sasa inavyoelezwa kwamba barua imetumwa kutoka na FIFA kuelekea CAF wakiweza kuitaka itolee ufafanuzi ni nini ambacho kinachoendelea kwenye sakata hilo. Ikumbukwe ya kwamba Mamelodi Sundowns na rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF Motsepe wamekuwa na umoja ambao umetajwa kwamba pengine inaweza kawa ni kikwazo kwa soka la Afrika, kwani vilabu vingi vya nchini Afrika ya Kusini vimekuwa vikiulalamikia uongozi ama shirikisho la Afrika Kusini kwamba Mamelodi Sundowns hawako fair kwenye ligi yao. Hivyo basi wanachokifanya Mamelodi kwa sasa ni kutaka kuweza kutumia nafasi vibaya ambayo wameipata kupitia rais wa shirikisho hilo.
Hilo hapa nazungumzia CAF ambaye ndio mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns kwa taarifa ambavyo zinavyoweza kuelezwa hivyo. FIFA wameitaka CAF kuweza kutoa ufafanuzi na kuweza kutoa majibu ni nini ambacho kinafuata baada ya hapo, kwa sababu kanuni zinajieleza, ikionekana kwamba Mamelodi pengine wameweza kupanga matokeo haya kwa mujibu wa refa, refari pengine yeye anaweza akasimamishwa kwa muda usiojulikana, na Mamelodi Sundowns wao wanaweza wakapokea adhabu ya kuweza kufungiwa ama kuondoshwa kwenye mashindano haya kwa kile kigezo kinachoitwa kwamba wamepanga matokeo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo sakata hili linazidi kuchukua sura mpya zaidi. Pengine watu hawakutarajia kama mambo yangeweza kufika hivi kama ambavyo imefika sasa hivi, na watu kujiuliza imekuwaje, mbona kama hili jambo limeweza kuchukuliwa kwa ukubwa tofauti ambavyo wengi waliweza kutarajia kwamba labda Yanga wangetulia tu, wangepoa na mambo yangeisha, kwa sababu wengi wameshazurumiwa kwenye hizi robo finali kwa sababu ya watu kutaka wakitaka kwamba baadhi ya timu zao ndio ziweze kucheza na sio timu ambazo zinapata matokeo ya haki. Kwa hiyo wameweza kutoa tamko hilo. Habari nyingine kubwa kabisa zaidi ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki ambayo imeweza kunifikia sasa hivi katika chumba cha habari, na mimi nimeona nikusogezea hapa hapa bila kuweza kukutafutia wakati mwingine, nikupe moja kwa moja kuhusiana na Aziz Ki, kuhusiana na kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Sasa Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Dar Young African, Stefano ametoa hofu mashabiki kuhusu taarifa zenye za yeye kuweza kuondoka katika mitaa ya Jangwani na wananchi mwisho wa msimu huu. Aziz Ki amewatoa hofu mashabiki wa Yanga wakati akijibu komenti moja ya shabiki aliyocomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Aziz Ki akimuomba kwa mikono yote miwili, akipiga goti akiweza kumwambia Aziz Ki asiondoke. Shabiki huyo aliyetambulika kwa jina la FM Karati aliandika, sasa naweza kulala ila usiondoke mpaka umetupa medali ya CAF Champions League. Yani ampe hata medali, japokuwa medali zipo nyingi, kuna medali ya mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Aziz Ki alimfuata shabiki huyo na kuweza kumwandikia, alimwandikia kwa Kiingereza, mimi naomba nikutafsirie kwa Kiswahili. Anasema kwamba rais wa Yanga alinisaini hapa kwa sababu ana nia na klabu hii ya kutoa mataji ya kimataifa. Nikiwa nanyi, kitu ambacho sijafanya bado, nisingeweza kuwa hapa kama sio kufanya hayo. Ndio maana aliniamini na kunirudisha hapa, yeye na kamati yake ambayo inaniamini katika nyakati nzuri na mbaya. Kwa hiyo inavyoonyesha ya kwamba Stephane Aziz Ki pengine tayari ameshaweza kusaini mkataba na klabu ya Dar Young African. Tusubiri kuweza kuona, je, itakuwa ni jambo rasmi? Wewe una maoni yapi kuhusiana na hili ambalo?